Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni wakati wa sisi kusikia tena neno lingine ambalo unalo kwa ajili yetu. Ninaomba Bwana ukapate kutubariki na kutufundisha kwa msaada wa Roho wako Mtakatifu tokea mwanzo hadi mwisho. Ibada hii ikafurike, ikawe njema, ikawe na upako, ikawe na nguvu, ikawe na baraka kwa kila mmoja wetu. Niwezeshe kunena neno lako vyema ipasavyo kwa usahihi, katika jina la Yesu nimeomba, amen. Tufungue kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 26. Nitakuwa nashirikisha neno ambalo linasema, linaitwa neno siri kwa ajili ya urithi wako. Neno siri, neno siri ni password. Password. Neno siri kwa ajili ya urithi wako. Password for your inheritance. Neno siri kwa ajili ya urithi wako. Katika kitabu cha Matendo 26 mstari ule wa 18, wengi ambao tumekuwa pamoja kwa muda mnafahamu ya kwamba wito wangu kutoka kwa Bwana kwa ajili ya mwili wa Kristo ni kuwafahamisha wateule na kuwahamasisha na kuwawezesha na kuwachochea wapate, wapokee urithi wao na kuchukua urithi wao ulio katika Kristo Yesu. Sawa sawa na hiyo Matendo 26 mstari wa 18 anaposema, nitapenda nianzie 17 kwa uelewa zaidi. Anasema, nikikuokoa wewe, nikikuokoa na watu wako na watu wa mataifa ambao ninakutuma kwao, uwafumbue macho yao na kuwageuza waiache giza na kuielekea nuru, waziache na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu, kisha wapate msamaha wa dhambi zao na urithi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi. Ukiutazama huo mstari wa 18 unaonyesha ya kwamba wito huu ni kuwageuza watu waiache giza na kuielekea nuru. Maana yake dunia inatembea gizani. Maana yake wanadamu mamilioni kwa mabilioni wanatembea katika giza. Tunafahamu kwa mujibu wa Biblia, maandiko yanaonyesha kwamba giza lina uhusiano na shetani na nuru ina uhusiano na Mungu au Kristo. Kwa hiyo giza ni himaya ya shetani, lakini nuru ni himaya ya Kristo. Sasa Paulo anaandika hapa, anasema wageuze waiache giza, waielekee nuru, waziache na nguvu za shetani, wamgeukie Mungu, kisha watapata msamaha wa dhambi zao na urithi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi. Yesu anazungumza yale maneno. Kwa hiyo kumbe katika wito tuliopewa katika kanisa la Heritage ni kuwageuza watu watoke gizani waingie kwenye nuru, wamwache ibilisi, waachane na tunguri, waachane na hirizi, waachane na uganga wa kienyeji na uchawi, watoke huko wamgeukie Mungu, kisha watapata msamaha wa dhambi zao, na wakisamehewa dhambi, Biblia inasema watastahili kupata urithi miongoni mwao waliotakaswa. Bwana asifiwe sana. Huu ndio wito. Ukitazama hayo maandiko, ultimate, yani mwisho wake ni kwamba upate urithi wako, urithi ambao uko ndani ya Kristo. Unajua Mungu akiwa Baba, Yesu akiwa Mwokozi wako, Biblia inasema tunakuwa warithi pamoja na Kristo. Kwa hiyo kuna vitu vingi vizuri ambavyo Kristo anarithi na sisi tunapokea pamoja naye. Tunafanyika kuwa warithi kwa sababu tumetakaswa kwa imani iliyo ndani ya Yesu Kristo. Sasa ukitazama hoja hii ya kupata urithi, picha kubwa inakuja kwenye akili yako na akili yangu kwamba huu urithi jamani, huu urithi huu katika Kristo bila shaka ni vitu vizuri. Mungu hajatuwekea urithi wa umaskini. Haturithi umaskini kwa nani? Kwa Mungu. Unafahamu hilo? Kwa sababu Mungu sio maskini, kwa hiyo hakupi umaskini. Mungu sio mgonjwa, kwa hiyo hakupi ugonjwa. Huwezi kurithi ugonjwa kutoka kwa Mungu.
Kuna magonjwa ya kurithi duniani, lakini kwa Mungu hatuna ugonjwa wa kurithi kutoka kwa Mungu. Unanielewa ninachosema? Kwa hiyo urithi huu wa kimungu ni urithi mzuri. Ndio maana tuna usemi hapa unaosema kamba zangu zimeniangukia mahali pema, naam ninao urithi mzuri. Zaburi ya 16 na mstari wa 6, nina urithi mzuri. Maana yake urithi wangu ndani ya Kristo ni mzuri, sio mbaya. Tuko pamoja eh? Sasa huu ndio wito wa kupata huo urithi mzuri. Sasa leo nataka nikupe password ambayo nimeitafakari usiku wa jana. Password au neno siri la kuupata huo urithi. Wapendwa, kwa sababu huo urithi ni mzuri, jitahidi upate, kwa sababu kuna namna ya kupata. Huu urithi ni mzuri, kuna password yake. Nikisema password wengi tunafahamu hata kama hatujaenda shule. Password ni neno siri ambalo unakuwa nalo kwa ajili ya kuweza kufungua akaunti yako au kufungua simu yako kama imefungwa. Kuna neno siri. Ukitaka kuingia kwenye Tigo Pesa, M-Pesa, lazima uwe na neno siri, vinginevyo huwezi kutoa hela hata kama ipo. Neno siri ni nini? Neno siri ni herufi na namba za kufungulia simu au akaunti yako na kadhalika. Inaweza kuwa ni herufi tu, au inaweza kuwa ni namba tu, au mchanganyiko wa namba na herufi. Ukibonyeza ta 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 inafunguka akaunti yako ya Tigo Pesa, unatoa. Lakini ukikosa kuwa na neno siri hilo, pesa inaweza kawa nyingi kwenye simu yako, kwenye akaunti yako ya M-Pesa au Tigo Pesa, kunaweza kuwa na wingi wa pesa, lakini huwezi kutoa kwa sababu neno siri huna, au umelisahau au umepoteza. Hata mwizi akiiba simu yako hawezi kutoa pesa yako kwa sababu hana password ya simu yako, hana password ya akaunti yako. Nataka niseme hivi, ukienda benki kwa mfano, wenye kadi za ATM hapa tupo, unaingia benki unachomeka kadi, kuna milioni 2 kwenye simu, kwenye akaunti yako ya benki. Ukichomeka kadi inakuambia andika neno siri au andika password. Unabonyeza password yako inakuruhusu kuanza kuingia na kufanya miamala unayotaka. Ukikosea password inagoma kufunguka. Pesa ipo lakini unaweza ukalala njaa, pesa iko kwenye account. Unaweza ukalala njaa, unaweza ukakosa nauli ya kutoka hapa kwenda Mwenge na pesa unayo kwenye simu lakini password huna. Unanielewa ninachokizungumza? Na watu wengi duniani leo hii, wapendwa wengi wanatembea kwa miguu hapa kwenda Mwenge, password wamepoteza au hawana au hawaijui password ya kufungua akaunti zao wapate wanachokihitaji. Kuna password kwa ajili ya uponyaji kama hujui, iko password ya uponyaji ipo. Iko password ya kujazwa Roho Mtakatifu ipo. Iko password ya kuishi maisha marefu ipo. Iko password kwa ajili ya kupona, iko password kwa ajili ya kufanikiwa, iko password kwa ajili ya utajiri ipo. Iko password kwa ajili ya kufunguliwa. Ukikosa password unashangaa mbona ufunguliwi, mbona uponi, mbona unazeeka haraka wakati umri wako kidogo. Huna password ya kubakia kijana. Pokea password leo kwa jina la Yesu. Pokea password kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa hiyo password ni muhimu sana katika maisha ya kila siku. Unajua simu za sasa hivi zina namna nyingi ya kuwa na neno siri. Kuna kitu kinachoitwa pattern, kuna kitu kinachoitwa fingerprint, kuna kitu kinachoitwa facial, sijui facial na whatever. Kuna simu saizi ikiona tu sura yako inafunguka. Sura yako tu inafunguka. Akija mwenye sura ya Mwakatobe haifunguki kwa sababu haimtambui nani Mwakatobe, kwa sababu hiyo simu haijarekodiwa sura ya Mwakatobe pale, ila sura yako. Kuna magari saizi una start ukiwa nje, unasema haya nimekuja, gari inaanza kwa sababu neno siri lipo la kuifanya. Yaani ile gari inatambua sauti yako, inakutambua wewe, akija mwingine haikubali. Yapo magari hayo. Kuna vitu vingi, kuna milango inafunguliwa kwa kidole gumba. Unaweka kidole gumba pale, mlango unafunguka. Akija mwingine akiweka haifunguki. Na kadhalika Na kadhalika. Vitu vya namna hiyo vipo vingi sana sasa hivi katika teknolojia tuliyoko. Sasa utashangaa kwamba Mungu alivyo wa ajabu, naye ameweka password ya kupata vitu ambavyo ni urithi wako. Kuna password ya kupata kila kitu ndani ya Mungu, ipo password yake. Nitakuonyesha katika Matendo 22, Matendo 20 mstari wa 32. Matendo ya Mitume sura ya 20 na mstari wa 32. Nikupe tu picha kidogo na dondoo kidogo. Nitasoma. Huyu ni Mtume Paulo tena anazungumza hapa, na anazungumza habari za urithi. Mstari wa 32 Matendo 20. Anasema Matendo 20 mstari wa 32. Basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu, koma, na kwa neno la neema yake, koma, ambalo hapa anazungumzia neno sasa. Amesema nawaweka katika mikono ya Mungu, akaishia kwanza hapo. Alafu na katika neno la neema yake. Kwa hiyo nawakabidhini ninyi katika neno la neema yake, ambalo hilo neno sasa ambalo laweza kuwajenga moja na kuwapa urithi pamoja nao wote waliotakaswa. Hilo neno ambalo anawaambia hawa watu kwamba nawaweka katika neno la Mungu, hilo neno lina uwezo wa kuwajenga hawa watu. Haiishii hapo. Anasema anawajenga, lakini linawapatia urithi miongoni mwao waliotakaswa. Anarudia tena yale maneno ya kule mbele kwamba ili huo urithi sasa upatikane, unahitaji neno la kukusaidia kupata urithi. Narudia, unahitaji neno la kukusaidia kupata huo urithi, kwa sababu pasipo hilo neno huwezi kuaccess, huwezi kuingia kwenye hiyo account ukachukua huo urithi. Urithi unachukuliwa, lakini lazima uwe na password. Kama ambavyo pesa inaweza ikawa benki na usiichukue, ndivyo ambavyo kuna vitu vingi Mungu ameshaviandaa kwa ajili yetu. Kwa mujibu wa maandiko, kuna vitu vingi ndani ya kitabu hiki ambavyo huwezi kuvipata mpaka uwe na password yake, uingie pale uchukue. Glory to God. Kama uko na mimi sema amen. Pasipokuwa na neno siri huwezi kuingia kwenye urithi wako na kuuchukua urithi. Siku moja Biblia inasema katika kitabu cha Luka sura ile ya 15 kama sikosei, baba mmoja alikuwa na wana wawili. Mdogo akamwendea baba yake akamwambia, baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia mimi. Biblia inasema baba yake akawagawia. Unajua kwa nini baba aligawa? Kwa sababu mtoto amekwenda na password. Uko na mimi? Mtoto ameenda na neno siri. Baba akashangaa, huyu mtoto nani kamwambia na urithi kwanza? Amejuaje kwanza? Mbona ame access, ameingia? Baba hawezi kuzuia kwa sababu access imekubalika. Yaani alipobonyeza akabonyeza akabonyeza ikafunguka account. Sasa unamzuiaje mtu ameshafungua account? Akachukua. Baba anajua kabisa huyu jamaa hajakomaa huyu, ataenda atapoteza, lakini maadamu amebonyeza password siwezi kumzuia. Amebonyeza tufe, amebonyeza password, amechukua dogo. Dogo hawezi kutumia ile pesa, lakini ameenda kuitapanya. Baba hawezi kumkatalia kwa sababu dogo amebonyeza. Hebu mwambie jirani yako, bonyeza, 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 bonyeza. Bonyeza upate urithi wako. Bonyeza uchukue urithi wako. Dogo alikuwa hajapevuka, hajui kutumia pesa nyingi, lakini alibonyeza. Kuna watoto watundu sana. Unamwachia simu ghafla, ameingia. Wewe mtoto umeingiaje kwenye simu yangu? Amebonyeza, huwezi kudeny. You cannot deny access wakati amejua siri, namba, neno siri. Glory to God. Mungu leo akupe password ya kuingia kwenye maisha bora. Mtumishi hapa ametuambia anampenda mke wake. Moja kwa moja tunajua ana ndoa nzuri. Ana password ya kuwa na ndoa nzuri ati. Nikwambie kuna password ya kuwa na ndoa nzuri. Ipo.
Sio hivi vimetokea tu, imeshuka kutoka mbinguni. Kuna vitu alikuwa anavijua na mama anavijua. Kwa hiyo wakicheza kwenye hivyo, ndoa inakuwa nzuri. Kuna watu hawana password kwenye ndoa zao, kila siku ngumi, kuumizana, kukatana mtama, bondana, tukanana, matusi mazito mazito. Hawana password, usiwacheke. Wanang'ang'ana kufungua account na hawajui neno siri. Kwa hiyo wanaipiga ngumi. Kuna watu wanaenda kwenye ATM machine wanagonga gonga labda itafunguka. Haifunguki kwa ngumi. Wewe piga ngumi wewe mwanamke, lakini haitafunguka, hautakuwa na ndoa nzuri kwa sababu password hauna. Ukiwa na password you don't use power. Hutumii mamisuli. Kukiwa na password unabonyeza tu tayari inafunguka. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Liko neno siri kwa ajili ya urithi wako. Iko neno siri kwa ajili ya afya. Iko neno siri kwa ajili ya uponyaji. Iko neno siri kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Iko neno siri kwa ajili ya kutoka kwenye dhambi na kuingia kwenye utakatifu. Kuna neno siri kwa ajili ya uzima wa milele. Lipo neno siri. Biblia inasema njia imesonga inayokwenda uzimani. Wachache wanaijua hiyo njia, wanajua password yake. Kuna njia pana, wengi wanajaribu kupita, wanatumbukia motoni kwa sababu hawajui password ya kuingia katika uzima wa milele. Mungu akufungue macho Jumapili ya leo upate password in the name of Jesus. Jina la Yesu libarikiwe. Oh, hii dhambi inaniangusha kila siku, inaniangusha kila siku. Pata password. Mbona wengine hawadondoki kwenye dhambi? Receive the password this day. Itakayokusimamisha ukigeuka nyuma unasema sirudi tena. It will never happen again. Biblia inasema kwamba Yusufu alipokuwa gerezani, mfalme akatuma watu wakamuita. Yusufu akaingia bafuni, akashevu nywele zake, akatengeneza mustachi wake vizuri. Alikuwa anajua kwamba amepata password ya kuingia wapi? Ikulu, na harudi tena gerezani forever. Gerezani bye bye. Huku gerezani tulikuwa tupo tupo tu, hatujielewelewi, lakini leo naondoka moja kwa moja, sirudi tena, naenda kukaa kule. Password ninayo. Pokea password kwa jina la Yesu. Pokea password kwa jina la Yesu. Pokea kwa damu ya Yesu Kristo. Ili ukitoka umetoka, haurudi tena kwenye matapishi. Ukitoka umetoka, haurudi tena kwenye dhambi, haurudi tena kwenye hiyo laana, haurudi tena kwenye huo umaskini, kwa sababu password ipo. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni neno siri la kuingia katika urithi wako. Nimesema neno la Mungu limebeba password, limebeba neno siri la kuchukua au kupata au kupokea urithi wako. Neno la Mungu hili, huu mkusanyiko wa mistari mingi humu ndani, maelfu ya mistari humu ndani, yamebeba siri ya kuingia kwenye urithi wako. Yamebeba siri ya kupata kitu ambacho Yesu amekilipia msalabani. Hiki kitabu kimebeba siri za kupata kitu ambacho Yesu ameteseka akafa kwa ajili ya hicho, na ni kwa ajili yako. Kuna siri nyingi zimefichwa. Kama nilivyotangulia kusema, kuna neno siri kwa ajili ya afya, akili nzuri, ulinzi, uzao, mafanikio na kadhalika. Kuna neno siri. Namkumbuka mtumishi mmoja wa Mungu alikuwa anahubiri, akasema siku moja nikafunga safari ya siku 3 ya kufunga na kuomba kumtafuta Mungu kwa ajili ya kujua hivi mafanikio yanapatikanaje ndani ya Kristo. Akachukua Biblia na kitabu kingine cha mtumishi mwingine wa Mungu, akajifungia kwa siku 3. Anasema siku ya 3 mbingu ikafunguka. Ilipofunguka, Mungu akamwonyesha kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 na mstari wa 18. Akamwambia, mwanangu, mafanikio hayaji kwa kuomba. Mafanikio hayaji kwa kukiri. Anasema mafanikio yanakuja kwa kutembea kwenye agano. Anasema nawe utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ili apate kulifanya imara agano alilowaapia baba zako kama ilivyo leo hii.
Mungu akamwambia huo mstari ndio password ya kuingia kwenye utajiri. Hallelujah. Huo mstari akamwambia ndio siri ya kuingia kwenye utajiri. Akamwambia mwanangu, ni agano. Utajiri unapatikana kwenye jukwaa la agano kati ya mimi na wewe. Lazima tuwe kwenye partnership, lazima tuwe kwenye ubia mimi na wewe. Lazima unikumbuke, maana mimi ndio nitakupa nguvu za kupata nini? Utajiri. Jamaa aliposikia hiyo siri namna hiyo, akapiga kelele akiwa kwenye chumba chake, akasema nimeipata, I've got it. Akasema I will never be poor again. Sitakuwa tena maskini. Hajapata hela bado, lakini neno siri amelipata. Ukipata neno siri, hata kama keshi bado haijaanza kutembea, tayari umemaliza kesi. Haleluya. Unajua wale matapeli wanaokuambia umeshinda si milioni ngapi, tuma nani yako basi hapa, tuma namba yako, tuma namba yako ya siri ili uweze kupewa milioni zako ulizoshinda. Ukikosea ukampa nini? Neno siri, ameshachukua hela yako yote, hata kama hajadraw bado. Neno siri ile akishalikamata, ameshapata access ya kuingia kwenye akaunti yako. Kwa hiyo huyu jamaa akasema sitakuwa maskini tena, I will never be poor, kwa sababu neno siri nimelikamata. Kumbukumbu 8:18. Bwana asifiwe sana. Huyo mtu leo hii ni kati ya matajiri duniani. Wahubiri watajiri, matajiri duniani, simtaji jina lake. Kati ya wahubiri matajiri duniani, ukiwahesabu watatu, wale watatu wa kwanza, yeye yuko namba 3. Wahubiri, naye ni mtu mweusi Mwafrika, lakini namba 3 kwa utajiri duniani, kwa sababu password, siri, neno siri amelikamata. Natamani Mungu akupe neno siri leo, ili hicho kitu kinachokutesa kikuachie kuanzia sasa, upate siri ya kutoka kwenye hilo jambo. Bwana asifiwe sana. Watu haitoshi kuombewa. Unajua kuna watu unawaombea, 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 lakini mabadiliko hayaji. Ngoja apate neno siri, utamwona amechomoka kwa sababu amekamata siri. It is important kanisani kwamba sio tu tuwaombee watu, lazima tuwafundishe. Tusiwaombee tu watu, tuwape neno la Kristo, kwa sababu kuna neno siri la kutoka kwenye utumwa. Kuna neno siri la kukutoa kifungoni mahali ulipofungwa na wewe huwezi kutoka. Watu wengi wamefungwa na minyororo isiyoonekana. Lazima upate neno siri litakalo kutoa pale ulipofungwa. Lipo neno la Bwana la kukutoa kwenye kifungo ulichofungwa. Lipo neno la kukutoa kwenye utumwa unaotumikishwa na shetani. Shetani ni mtumikishaji mbaya kweli kweli. Na Biblia imetupa amri na mamlaka sisi tulio ndani ya Kristo. Amesema nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu. Anazungumzia shetani hapo, yule mwovu, na kumkanyaga yeye na nguvu zake zote, na hakuna chochote kitakachowadhuru. Luka 10 mstari wa 19. Mungu anataka tumtawale shetani, tumkanyagie chini, sio yeye atutawale. Na huwezi kumtawala shetani, lazima uwe na neno siri, lazima uwe ndani ya Kristo, na lazima uwe na mafunuo ya kumdhibiti shetani. Pasipo hivyo shetani atakuyumbisha kila siku, panda shuka, panda shuka. Mimi natangaza Jumapili ya leo, unatoka kwenye huo utumwa kwa jina la Yesu. Unatoka kwa jina la Yesu. Neno siri kwa ajili ya kupata urithi wako. Kati ya vitu ambavyo nimeshangaa tena leo asubuhi wakati naandika hii message, nikagundua ya kwamba saa nyingine neno siri la mtu fulani sio neno siri la mtu mwingine. Password ya kwangu huwa haifanani na ya mke wangu, na ya mke wangu haifanani na ya ndugu zake, ziko tofauti. Pamoja na kuwa tunaweza tukawa kwenye nyumba moja, pamoja na kuwa tunaweza tukawa tunatumia kompyuta moja, lazima kila mtu awe na password yake kwenye kompyuta hiyo hiyo. Unataka kuingia kwenye Yahoo, wote, mke wangu ana account yake ya Yahoo na mimi na ya kwangu, na kila mmoja ana password yake ya kuingia kwenye account yake. Tuko pamoja?
Hii shule ya kisomi, mwambie jirani yako shule ya kisomi. Sasa nisikilize. Saa nyingine password katika roho sasa. Password ya Beni ya kupata mke mzuri haifanani na ya Chris ya kupata mke mzuri. Wote wanataka nini? Mke mzuri, lakini password zao hazifanani. Nikwambie ukweli, kuna watu ambao Mungu amewafunulia utajiri kwenye mistari mingine, sio kwenye Kumbukumbu 8:18, lakini wakapata password kwenye andiko lingine na akaingia kwenye utajiri pia, akaingia kwenye mafanikio pia. Kwa hiyo sio lazima wote tung'ang'anie kwenye key moja, kwenye password moja. Ni ile ambayo Mungu atakuonyesha, maana ile anayekuonyesha ina nguvu kuliko zote unazosikia kila mahali. Ile unayoigundua mwenyewe ina power ya ajabu sana. Ukiipata wewe kama wewe, inakuwa ya kwako, una personalize, una customize, inakuwa ya kwako wewe. Kila ukiingia unajua unabonyeza kitu fulani. Yule mwingine anajua anabonyeza nini, lakini wewe unajua unabonyeza kitu gani. Wewe unajua andiko gani inafanya kazi kwako. Yule ana andiko inafanya kazi kwake, lakini wewe una mstari wako ambao ukisimama nao siku zote ule mstari unakuletea majibu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Kuna siku moja Asia alitoa ushuhuda hapa. Anasema kuna siku alikuwa anaomba, ilikuwa siku moja au mbili kabla, ilikuwa kama Ijumaa na Jumapili yake tulikuwa na ibada ya kushiriki meza ya Bwana. Alikuwa akafungua Biblia na ndani yake alikuwa na maswali, Mungu, sasa hii changamoto inaisha lini? Hii changamoto inaisha lini? Mbona kila siku naona kama napambana napambana. Siku hiyo akafungua Biblia akakutana na mstari unamwambia bado pigo moja tu. Amen. Nanyi mtakuwa huru kabisa, ambalo ni la damu. Kitabu cha Kutoka. Mungu anamwambia Musa, nitaleta pigo moja la mwisho kwa Farao, naye atawaachieni mtakwenda zenu. Si ndio? Kwa hiyo aliposoma hiyo, Mungu akamuonyesha password ya kufunguliwa, pigo la mwisho la kufunguliwa kwake moja kwa moja. Si ndio? Alipoiona akaielewa. Pengine wewe ungesoma usingeelewa, maana ilikuwa sio password yako. Glory to God. Yeye akaielewa kwa sababu ni kijiti Mungu amempatia, amemwambia sasa nenda kabonyeze hii hapa. Hii ndio inaenda kufanya kazi kwako. Kweli Jumapili hiyo tunashiriki meza ya Bwana hapa. Kabla hata hajafika akaanza kumanifest. Kabla hajashika kikombe, mavitu yakaanza kuachia, yakaanza kuachia, yakaanza kuachia. Akashiriki, nikamkamata nikamshirikisha kwa nguvu. Akaenda chini. Aliponyanyuka hapo, mapepo yote na mizimu yote ya kwao imekwisha, kwa sababu ilikuwa ni karata ya mwisho ya Mungu kwenye ukombozi wake. Bwana asifiwe sana. Kuna watu mko hapa, lazima upate karata ya mwisho, upate password ya kukumalizia hilo tatizo. Kila siku unapanda unashuka, unapanda unashuka. Hilo tatizo lazima upate password moja itakayofunga kazi. Ukimaliza hapo unajua imekwisha kazi. Glory to God. Amen, amen. Unanielewa ninachokuambia? Kuna password ya mtu kwa ajili ya kutoka kwenye umaskini. Kuna password ya mtu kwa ajili ya kutoka kwenye kifungo. Kuna password ya mtu kwa ajili ya kupata vitu ambavyo Yesu amekufa kwa ajili yake. Ameondoa laana, lakini bado laana inakutafuna. Ingia kwenye password, alafu maliza, pata ule ukombozi aliyofanya pale msalabani. Biblia inasema Yesu alifanyika maskini ili sisi tuwe matajiri kupitia umaskini wake. Pata hiyo password ili uingie kwenye huo utajiri, maana hautaki kuendelea kuwa maskini. Umaskini sasa hivi ni kwa sababu watu hawana password. If you have it, you come out of it. Ukiwa na password sasa hivi ya Yesu Kristo ndani ya maisha yako, unatoka kwenye umaskini. Nisikilize, Yesu ameondoa umaskini wa watu wote watakaomwamini. Kwa mujibu wa waraka wa pili wa Korintho sura ya 8 na mstari wa 9. Anasema alifanyika maskini ili sisi tufanyike kuwa matajiri kupitia umaskini wake. Hiyo tayari inakuonyesha kwamba Yesu amelipia gharama ya umaskini. Sasa lakini ili hii iwe reality, iwe halisi kwangu, lazima niwe na siri, niwe na code, secret Niwe na kitu ambacho kitanisaidia kupenya ndani ya huu mstari na kuona hiki kitu na kukikamata na kukiishi katika maisha yangu. Hiyo ndio tunaita password. Yesu amepigwa msalabani, Biblia inasema kwa kupigwa kwake mlipona. Kwa hiyo swala la uponyaji ni past tense, ni swala lililopitwa na wakati la zamani. Yesu alimaliza uponyaji wetu zamani. Lakini kwa nini tunaumwa sasa hivi? Tunaumwa kwa sababu hatuna neno siri la kuchukua ule uponyaji ambao umeshatengenezwa na Yesu. Ameshaandaa uponyaji, lakini tunashindwa kuchukua kwa sababu hatujui kubonyeza. Nachukua uponyaji wangu, nachukua utajiri wangu, nachukua baraka zangu, nachukua afya njema, nachukua hekima, kwa sababu hekima ni sehemu ya urithi wako. Hekima ni sehemu ya urithi. Kwa hiyo password ya mtu mmoja haifanani na ya mtu mwingine. Mungu anaweza akakuonyesha mstari wa kukusaidia kuwa na amani kwenye ndoa yako, na huo mstari usifanane na aliyopewa mchungaji hapa. Mungu anaweza akakuonyesha mstari wa kutoka kwenye kifungo fulani, na huo mstari usifanane na aliyopewa mtu mwingine. Ndio maana lazima wewe uwe mwanafunzi wa Biblia kila siku. Lazima wewe kitabu hiki kiwe ndio companion wako, ndio mtu wako unayetembea naye kila mahali. Hiki kitabu angalau kwenye simu, saizi mambo yameturahisishia. Kwenye simu unaweza kuwa na Biblia kama 6 hivi, ukawa na tafsiri kama 3, 4, 5 ndani ya simu yako. Biblia za Kiingereza zipo, za Kiswahili zipo, tafsiri mbalimbali zipo. Kwa hiyo badala kama unaona mzigo kubeba hiki kitabu, of course sio lazima kubeba hiki kitabu, kwa sababu maneno yale yale unaweza kuwa nayo kwenye zana zako hizi zingine, gadgets hizi zingine tulizonazo. Tembea na hicho kitabu, kwa sababu ndani ya hicho kitabu, ndani ya kitabu hiki cha Biblia ndiko ambako kuna neno siri la kukusaidia kuchukua urithi wako. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mimi niliona neno siri la kuniondolea magonjwa miaka 20 iliyopita, na mpaka leo nadunda. Kama kuna kitu hakinitishi ni ugonjwa, si ndio? Vitu vingine vinaweza vikani, mke wangu kuna vitu vingine ananisaidiaga, ananiambia, sasa wewe mtumishi wa Mungu wewe bana wewe. Vina nini? Lakini kwenye ugonjwa wapendwa, huwaga sishtuki hata kidogo. Kwa miaka 20 sijaenda hospitali yote wala kumeza kidonge chochote. Kuna neno siri miaka 20 iliyopita nimelipata, na ile neno linafanya kazi mpaka leo, kwa sababu ni neno siri ambalo linafanya kazi kwangu. Password ya afya, password ya uponyaji. Kwa hiyo huwaga sitishiki na kikohozi wala mafua wala homa. Vinakuja na kuambia, ingekuwa mtu mwingine angeshadungwa masindano ya kutosha, lakini mimi baada ya siku 2 kile kitu kimekimbia, kwa sababu password ninayo. Hivi nikuulize swali jamaa, una ATM card yako na pesa iko ndani, halafu kuna mtu anakutisha tisha, wewe bwana, wewe. Kweli hapo ulipo pesa hauna, lakini kwenye account yako kuna pesa, ila tu account hiyo iko mbali, labda iko Mwenge na wewe uko hapa, na huyu anayekuharasi yuko hapa, anakusumbua, wewe vipi, nipe hela yangu, nipe hela yangu. Utachanganyikiwa jamaa, utakosa usingizi. Unaambia jamaa, sikiliza, pesa yako nakupa, hapa sina lakini nayo. Wewe, lugha zako tu hizo, nataka hela yangu, nataka hela yangu. Mwambie bwana, tena usinizoe vibaya, usinivunjie heshima yangu. Hela yako nitakupa, hapa sina lakini nayo benki. Sasa ni kachukue basi, ATM iko mbali na saa hizi saa 7 usiku siwezi kwenda. Kesho asubuhi nitaenda kuchukulia hela yako. Huwezi kukosa usingizi tena, unalala vizuri. Anapiga kelele zake, anagonga mlango kule nje, wewe umelala, usingizi unakoroma, kwa sababu huna wasiwasi kwamba hela hamna. Ndivyo inavyokuwa ukiwa na homa na una password ya uponyaji. Homa inatikisa, inavuruga vuruga, ndio kwanza unatafuta chakula, leta chakula changu, ndio kwanza unaenda kuangalia movie, kwa sababu anayepiga kelele ajui kwamba wewe una password ipo. Acha apige kelele huko nje. Baada ya siku moja siku mbili anagundua kwamba Huyu jamaa aisee hatari sana. Anaondoka mwenyewe anakuacha. Password inakusaidia kuwa na ujasiri kwenye jambo. Na ndio maana unatakiwa ujifunze kwamba kila jambo lina password yake. Usifikiri password ya uponyaji ndio password ya kupata hela. Password ya kupata hela ni nyingine. Ndio maana kuna watu wana password ya uponyaji, wana uponyaji lakini pesa hawana. Kuna watu wana ndoa nzuri lakini afya zao zinasumbua. Wana password ya ndoa nzuri lakini hana password ya kupata pesa au ya kupata utajiri. Kwa hiyo lazima ujifunze kupata password kwa ajili ya kila eneo la urithi wako ambalo Mungu amekupa. Yes, nimeona watu ambao ni mzuri sana kwenye pesa. Yeye anajua akifanya hivi akifanya hivi ameshapata hela. Lakini kahoma kadogo ameshalazwa Muhimbili, anapigwa masindano mengi na madripu mengi sana. Hana neno la siri la kumsaidia kwa ajili ya uponyaji. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo jifunze kutembea na hiki kitabu na kuweza kukamata neno siri ambalo limefichwa ndani ya kitabu hiki. Mungu akubariki sana. Tutaenda kufanya maombi ya kuomba Mungu akuonyeshe, akupe siri, neno siri la kukutoa pale ulipo na kukupeleka kwenye kiwango kipya. Neno siri la kukutoa kwenye shida ulionayo na kukuingiza kwenye mafanikio. Mungu akupe neno siri la kukutoa kwenye dhiki na kukuingiza kwenye mafanikio. Mungu akupe neno siri la kukutoa kwenye dhambi na kutembea katika utakatifu. Mungu akupe neno siri la kukutoa kwenye ugonjwa na kutembea kwenye afya na kadhalika. Utaambia Mungu kuanzia leo, kila nikishika kitabu nipe neno siri. Nipe neno siri la kunisaidia katika maisha yangu. Nisiendelee kuwa kama kipofu na papasa papasa. No, niwe najua nikibonyeza kitu fulani mambo yanakwenda. Nikibonyeza kitu fulani mambo yanakwenda. Nilikwambia yule kijana mwanampotevu alijua kufungua akaunti ya baba yake na kuchukua urithi wake. Alijua yule mtoto. Kaka mkubwa hana password, kila siku yuko shambani. Anatoka majasho, analima, anahangaika, anarudi yuko hoi. Anakaa hivi ya sura ya kuonea huruma huruma hivi. Alafu anashangaa mbona baba aniambii kitu? Kesho tena anaenda analima, analima, anachoka, anarudi. Anampiga baba yake jicho la huruma namna hii. Ili kama yamkini babake atamwambia kachinje kambuzi kamoja pale. Dogo hajui kwamba vinachukuliwa kwa password. Anasubiri aonee huruma. Nisikilize wapendwa, acheni kuweka sura za huruma. Mungu, niangalie Mungu. Angalia mimi Mungu. Acha sura za huruma, nenda kwenye password, kachukue. Mungu anasema wenye haki anasema ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Na wenye nguvu wanauteka ufalme. They take it by force, Kiingereza anasema. They take it by force, wanachukua kwa nguvu. Ufalme unatekwa na wenye password wanachukua. Wewe hiyo sura ya huruma na machozi hayana password. Machozi sio password. Vilio vya usiku na mchana sio password. Password ni neno siri ambalo umeligundua hapa. Kwa hiyo ukienda nalo pia hapo unakuwa unakubalika, unaingia mpaka ndani. Baba alishindwa kumzuia mdogo kuingia. Baba alishindwa kumzuia mtoto kuchukua utajiri kwa sababu siri alikuwa nayo. Na Mungu akupe leo siri kwa jina la Yesu. Akupe siri leo kwa jina la Yesu. Katika kusoma kwako Biblia, uone neno ambalo litakubadilisha. Uone neno litakalo kuinua. Uone neno litakalo kutakasa. Uone neno litakalo kuponya. Uone neno litakalo okoa familia yako. Neno litakalo leta wokovu kwenye ndoa yako, wokovu kwenye biashara yako. Mungu akupe neno siri litakalo kukomboa kwa jina la Yesu. Hebu simama pale ulipo, mwambie Baba, nipe neno siri.